Tangu wiki hii imeanza, Young Dee amekuwa akishare picha za watu mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram, na hawa ni watu muhimu sana kwenye maisha yake. Utakumbuka kuna siku nimekuwekea story ya kile ambacho alikiandika kuhusiana na Mr. Blue, ambaye wengi tunafahamu ndiye ambaye alimtoa kimuziki. Na baada ya hapo akaanza kuelezea ilikuwaje safari yake kimuziki, vile vile kuanza kupigwa redioni, ni nani ambaye pengine aliweza kumsaidia na vitu vingine vingi sana. Sasa leo ameandika story fupi ya jinsi ambavyo aliweza kuingia na kuacha madawa ya kulevya. Nadhani kama utakumbuka mwaka 2016 kusogea mbele mbele, Young Dee alikuwa ni mtu ambaye wengi tulikuwa tunafahamu kwa sababu vitu vingi vilibadilika na kukawa kuna hizo taarifa za kwamba anatumia madawa ya kulevya. So alichokifanya leo ameweka picha ya Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alafu akaandika, speaking of madawa ya kulevya, kuna muda nikikumbuka baadhi ya mapito yangu huwa naishia kucheka tu. Swipe left ucheke. Mwaka 2016 nilipambana sana kuachana na hili swala kwa msaada wa watu wengi. Haikuwa rahisi washikaji zangu, ila Mungu yunami na alinipigania sana. Kuna sababu kadhaa zilizopelekea kunisaidia kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya. Hivi karibuni dokumentari yangu ikitoka, mtajua namna nilivyoingia kwenye hilo swala. Sababu ya kwanza ilikuwa ni timu yangu ya kipindi kile ya MDB. Kusema ukweli, hawa watu walipambana sana na jambo langu. Nadhani sikupigwa makofi tu, ila niliwakwaza sana. Walipambana sana kunitoa huko, japo haikuwa rahisi hata kidogo. Sababu ya pili ni Mheshimiwa Paul Makonda na kampeni ya kuzuia madawa. Ile ilikuwa na matokeo chanya sana kwa jamii, hasa kwangu mimi. Najua Mheshimiwa Makonda alipigwa vita sana kwenye swala lile, na najua wapo ambao hadi leo wanaliona jambo lile lilikaa kisiasa, lakini mimi nina ushuhuda wa namna kampeni ile ilivyonisaidia mimi binafsi na baadhi ya vijana ninaowafahamu ambao leo hii tunaendesha maisha yetu na familia zetu baada ya kulazimika kuacha kabisa matumizi ya madawa ya kulevya kutokana na shinikizo la serikali. Wazee, msichokijua ni kwamba kuna siku nilizidisha dozi nikajiona kabisa na kufa. Siku hiyo nilisali sala mbili, ya kwanza ni ya mwisho na ya pili ilikuwa ni ya kumwomba Mungu anivushe ule usiku tu, nami nilimwahidi kuto kurudia tena na shughuli hizo. Stori nyingi mtazipata kwenye dokumentari yangu. Mheshimiwa Paul Makonda, kwa namna moja au nyingine, najua ulikutana na changamoto kubwa sana wakati wa kampeni ile, kwa sababu ulipigwa vita kubwa sana. Mimi na familia yangu tuchukue fursa hii kwanza kukupa pole kwa kadhia zote ulizokutana nazo, na pia naomba niseme asante sana kwa kuileta, imenisaidia sana. Huenda leo hii ningekuwa teja kabisa nisiye na thamani machoni mwa watu, lakini kwa nguvu za Mungu leo naweza kuandika hapa na kushare positive note kutoka kwenye janga negative kwenye maisha yetu vijana. So hicho ndicho ambacho Young Dee amekiandika, ikiwa ni sehemu fupi tu ya kuelezea mapito ambayo ameyapitia baada tu ya kujikuta ameingia kwenye ulimwengu huu wa kutumia madawa ya kulevya. Lakini jambo kubwa la kushukuru ni kwamba sasa hivi yuko safi na ameshaweza kuvuka hayo yote ambayo aliyapitia. And of course yalikuwa anaelekea kumharibia kabisa career yake na yeye mwenyewe kumpoteza kabisa. And of course anakuja na documentary yake ambayo itakuwa inahusu maisha yake, mapito ya kimaisha, lakini muziki na mengineyo mengi. Hopefully utaweza kujua na kuona vitu vingi sana ambavyo pengine isingekuwa rahisi yeye kuviandika huko Instagram. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.